Moja ya wasanii ambao Arusha wanaheshimika ni Jambo Squad. Hawa ni wazee wakuu wa kila siku panapofanyika show katika mji wao. Hawa pia ni moja ya wasanii ambao walipandishwa kwenye stage na Diamond Platnumz.
Nilete familia yangu nyingine Arusha, Arusha, naleta familia yangu nyingine aje wadondoshe Jambo Squad.
Hapo nilizia furaha walivyoipokea Tumewasha Tour na kupandishwa na Chirudi Chibude Diamond Platnumz.
Show ilikuwa ni nzuri, kwanza kumechangamka, umeona kumetapika, yani watu wamejaa hela yote, umeona ile. Kwa hiyo show ilikuwa ni nzuri na imechangamka sana. Yeah.
Mapokezi ya show umeonaje?
Mapokezi tunayajuaga, lakini ya leo imekuwa mazuri kwa sababu unajua tumetambulishwa na Simba. Unajua kuna pundamilia, kuna watu wa swala swala, mara kuna tembo, kuna nani. Sasa huyu Simba ndo katutambulisha, kwa mapokezi yamekuwa makubwa kwa sababu watu wa Arusha hawakuamini kama Diamond Platnumz anaweza akatuita sisi stejini. Kwa hiyo imekuwa ni kitu mmoja.
Yaani kinyula inagwera. Yaani kinyula inagwera.
Lakini hapo katikati Jambo Squad waliacha kutoa ngoma za pamoja na tunaona wanatoa solo project hadi watu wakahisi pengine wamegombana, lakini kwa sasa wamekuja na ngoma yao ya pamoja inaitwa Wabaya. Wasikilize wakiliongelea kuhusu hilo na nini kiliwasibu hadi walichelewa kutoa nyimbo za pamoja.
Unajua Jambo Squad wametuzoea tunatoa nyimbo za pamoja. Tumeamua kwa mwaka mzima tutoe solo projects, alafu tukifunga mwaka tutoe nyimbo ya Jambo Squad. Wakawa wanaulizana mara vipi mmegombana, tu ni zile hamna. Kwa hiyo tumefunga mwaka na ngoma Jambo Squad inaitwa Wabaya, Wabaya, Wabaya. Tufanya Noisemaker production kwa mkubwa DX pale na Lake Touchers. Kwa hiyo mtu akiingia hata YouTube sasa hivi anaweza akaandika tu Wabaya Jambo Squad. Kwa hiyo tulichelewa kutoa nyimbo ya pamoja kwa sababu tuliamua kuwafanya watu waongee. Maana zamani Odi alitoa mimi Jogo Kichami nilitoa Disco Malapa, Bamu alitoa ngoma yake. Walikuwa hawajazoea hivyo vitu kwa muda huu. Kwa hiyo kama Wabaya ni wacheke Wabaya right now. Shukrani kwanza kwa Romy Jons. Yaani Romy mwana sana. Mwenetu anapenda Jambo Squad, anapenda Arusha. Ni DJ na ni ana ile kitu fulani anapenda ladha fulani tofauti. Pia shukrani kwa Diamond Platnumz kwa sababu unajua watu hawajategemea kwamba Diamond, unajua wanajuaga zile za kwamba katika show kwamba tungepanda tu Jambo Squad, lakini ni katikati ya show ya Diamond. Kwa hiyo tunampa shout out yeye. Pia shout out kwa Wasafi TV, shout out kwa Wasafi FM 94.9.5. Mwanza. Sikia, niko ndugu yangu wa Mwanza, huyu wa Mwanza huyu. Ndugu yangu wa Mwanza, nukta tano, mbaba wote, sniper. So tuko Chuga. Unaambua baridi ya nani? Ya yes.
Baridi ya
Baridi ya Yesu. Tunawapenda Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, unatuona Machaliara. Hii ndio bendera ya Arusha, unaona hii hapa. Hii ndio bendera ya Arusha hii. Mzee. Alafu najifunika nayo tunamaliza. Watu oyo oyo. Oya katai unaambiwa ni sedere bidenge bidenge sedere pia zabe marlanya pepere ostenya tenya no pamanga full kinyula aina gwera ile ile moko be mchomoko tatu mchongoko nne kokoriko tano mpauko sita baingoko saba mteremko nane mkunjiko tisa alafu 10 Wasafi.
But first things first, mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom ndio ambao unatuwezesha sisi kuwepo hapa, and just so you know, tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia.
aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo Jumatatu na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.